Tunaambiwa kufuatia Rais Dr. John Pombe Magufuli kutangaza kutolewa bure kwa elimu ya msingi nchini kote, mwamko wa wazazi kuandikisha watoto wao kuanza shule mwakani umeonekana kuwa mkubwa, ambapo wazazi wengi wamejitokeza kuandikisha watoto katika shule za msingi kote nchini. Na kwa hapa Dar es Salaam, Kisa Mwaipyana anao undani wa taarifa hizo.
Channel 10 imetembelea baadhi ya shule za msingi za jijini humo na kukuta uandikishwaji wa watoto katika shule hizo ukiwa umeshaanza tangu Novemba mwaka huu, kwa mujibu wa baadhi ya wakuu wa shule hizo ambao wamekiri idadi kubwa ya watoto kuandikishwa tofauti na miaka iliyopita. Wakizungumza na Channel 10, wakuu wa shule hizo wamesema utoaji wa elimu bure kwa shule za msingi unaotarajia kuanza mapema mwakani umeleta hamasa kwa wazazi wengi ambao wamekuwa wakikabiliwa na hali ngumu ya maisha, huku wakitamani watoto wao wapate elimu.
Nafikiri mwanzo labda wengi walikuwa wanaogopa labda gharama, lakini sasa hivi kila mmoja yuko radhi kabisa kuleta mtoto wake, na anachoambiwa hapa shuleni ni kwamba yeye amlete tu mtoto aangaliwe na walimu pamoja na cheti cha kuzaliwa basi.
Lakini sasa mwitikio pia wa wazazi katika kuleta watoto wao shuleni ni mkubwa mkubwa kwa sasa. Wastani wa wanafunzi wa sasa ambao ninao karibia ni 186 wa darasa la kwanza.
Naye mwalimu wa shule ya msingi Magomeni Bi Mary Kashindie amesema michango iliyokuwa inatolewa katika shule za msingi ilikuwa ni tatizo kwa wanafunzi wengi, kwani wengi wao kutokana na wazazi au walezi wao kushindwa kumudu gharama.
Wazazi wengi walikuwa hawawezi kumudu. Sasa ukiangalia na wao kipato chao kilikuwa ni cha chini chini ya wastani. Kwa hiyo mtu anapokuwa pengine na watoto watatu wanne hawezi kufanya hivyo.
Kwa mujibu wa wakuu wa shule hizo za msingi, katika kutekeleza agizo la utoaji elimu bure mashuleni, tayari idara za elimu zimeshaanza kuzipa maelekezo baadhi ya shule kupeleka katika halmashauri za wilaya bajeti za mahitaji muhimu ya shule ambazo hapo awali bajeti hizo zilitegemea michango ya wazazi. Kisa Mwaipyana, Channel 10, Dar es Salaam.